Alianza kumtaka Yusuf yeye mwenyewe, lakini Yusuf akajichunga, hakufanya lile litaka yule mwanamke. Fahubisa baada dhalika kullihi lihusni wajhihi, Yusuf akafungwa pamoja na yote hayo, baada ya yote hayo, lakini Yusuf alifungwa kwa sababu ya uzuri wa uso wake tu. Qala taala thumma bada lahum min ba'di ma ra'au alayat la yasjununnahu hatta hin, kisha wakadhihirikiwa wao baada ya kuziona alama zote kwamba Yusuf ndiye alikuwa katika haki na wala hakumtaka yule mwanamke, lakini wenyewe wakaona kwamba wamfunge Yusuf kwa muda, wakaona wamfunge tu basi utakwenda jela tu. Kwa hiyo kwa kauli yake hiyo ni kwamba Yusuf akafungwa bila ya makosa, na ila sababu ya kufungwa ni uzuri wa uso wake, ili wapate kumziba asionekane Yusuf. Na akakaa katika sijini kwa muda wa miaka mingi, na lengo lao ili hali yake ibadilike na uzuri wake ubadilike, kwa sababu akitoka jela atakuwa amefubaa, kwa hiyo kidogo itakuwa kuna afadhali. Kwa hiyo akakaa katika sijni kama anavyosema Allah, falabisa fi sijni bid'a sinin, na huko sijni akaabiri akafasiri ndoto, na akasimama mbele ya Malik, mbele ya mfalme kwa elimu yake na utambuzi wake na kwa sababu ya ibara zake zilivyokuwa nzuri. Mfalme akapenda kukutana na yeye na kusuhubiana naye, akasema ituni bihi au ituni bihi astakhlisuhu linafsi, kusema ituni bihi na vile vile ituni bihi, mleteeni huyo Yusuf ili vile vile nipate kumchagua kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa hiyo na hili lilipatikana baada ya Yusuf kuabiri ndoto na Yusuf mfalme kupenda maneno yake mazuri kama vile alivyoelezea Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake. Alipokuwa amekwenda Yusuf kwa bwana na akasikia maneno yake, akamchagua akamfanya kwamba ndiyo mweka hazina katika nchi ile ya Misri, kama anavyosema Allah, falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin. Akamwambia wakati alipomsemesha, akamwambia kwa hakika wewe leo hii mbele yetu sisi ni mtu uliyekuwa ni mwenye kumakinika, ni mtu mwaminifu. Yusuf akasema qala ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, akasema nifanye mimi kuwa ndiye mweka hazina katika nchi hii, na mimi ni mtu mwenye kuhifadhi, yani mwenye kuchunga mali, kadhalika ni mtambuzi wa hilo. Na wala hakusema walam yaqul inni hasanun jamilun, hakusema mimi ni mzuri mzuri wa uso. Fa wallahi ma ubali ya amira almu'minin law kana wajhi aqbah mimma huwa ma'i, sijali amiri almu'minin kuwa uso wangu ni mbaya zaidi kuliko huu niliokuwa nao, yani nilikuwa na uso mbaya zaidi kuliko huu, mimi singejali. Faqad a'tani Allahu wa lahu alhamdu min fahmi kitabihi wal ilmi bitanzili, Allah amenipa mimi na sifa njema ni zake, ufahamu wa kufahamu kitabu chake na ilmu ya tanzili ya uteremsho. Kwa hiyo mimi sijali kwamba nina uso mbaya kuliko watu wote, au ungekuwa na uso mbaya kuliko huu. Faqala al-Ma'mun wa ayu shay'in aradta bihadha al-qawl wama alladhi da'aka ilayhi, Ma'mun akamuuliza unakusudia nini kwa maneno haya na kitu gani kimepelekea wewe useme hivyo? Faqultu, asema nikasema, inni sami'tu ba'dha man hahuna yaqul, sababu mimi nimewasikia baadhi ya watu walikuwepo hapa wanasema, ya amira almu'minina yakfika min kalami hadha qubhu wajhihi, ya kutosha kuhusiana na maneno ya mtu huyu ubaya wa uso wake. Kuna mtu kasema hivyo. Fa ayu aibi yulhiquni fi sun'ati rabbi azza wa jalla, ni aibu gani inaweza kunipata mimi katika kutengeneza kwa Allah azza wa jalla? Aliyefanya ni Mwenyezi Mungu. Sasa kama ikiwa Mwenyezi Mungu kafanya kakosea, aibu kwa nini yangu mimi? Kwa hiyo uso mbaya wangu mimi na matatizo gani katika hili? Fatabassama al-Ma'mun hatta wada'a yadahu ala fihi, Ma'mun akatabasamu mpaka akaweka mkono wake juu ya mdomo wake. Faqultu ya amira al-mu'minin qad ra'aytuka tanzuru hadha an-naqsha fi al-ha'it wa tunkiru intifakha al-jis. Asema Amir al-Mu'minin, nimekuona unatazama nakshi zilizopo katika huu ukuta na kama vile una kukupendelea, yani kufutuka kwa au kutokeza kwa nini Chokaa iliyo katika ukuta. Wasami'tu Umran au Umar yaibu sania wala yuibu aljism, na nikawa nimemsikia yani Umar au Amran ibn Mas'ada anatia aibu au anasema vibaya, anamtia aibu yule mwenye kutengeneza, na wala hamtia aibu, haitii aibu ile chokaa iliyokuwa pale. Yani amekuja akaangalia chokaa pana mahali pamevimba, akaona sasa fundi gani alifanya hivi? Sasa atia illa, amtia ila fundi, angesema tu chokaa gani, asingesema kwamba ni fundi gani kafanya hivi, yani anamtia illa fundi. Faqala al-Ma'mun, Ma'mun akasema al-aibu la ala ash-shay'i al-masnu' innama al-aibu ala sani'ihi, aibu haiko kwenye kitu kilichotengenezwa, aibu kwenye yule aliyetengeneza. Faqultu sadaqta ya amira al-mu'minin wa qulta al-haqqa, nikamwambia umesema kweli amir mu'minin. Fahadha yuibu rabbi lima khalaqani qabiha, huyu anamtia aibu Mola wangu, kwa nini kaniumba mimi mbaya. Fazdada tabassuman hatta dhahara dhalika, akadhihiri kutabasam mpaka akazidi kutabasam mpaka likadhihiri hilo. Faqala ya Abdul Aziz nadhir sahibaka faqad tala almajlisu bighairi munadhara, akasema Abdul Aziz, jadiliana na sahiba yako, majlisi imekuwa ndefu bila ya munadhara, maneno yamekuwa mengi, lete maneno sasa. Qultu ya amira almu'minina kullu mutanadhiraini ala ghairi aslin yakunu bainahuma yarji'ani ilayhi idha ikhtalafa fi shay'in min alfuru'i fahuma kasairi ala ghairi tariqin. Nikamwambia Amir almu'minin, watu wote wenye kujadiliana pasi na kuweka misingi ambayo wataweza kurudia au kurudi katika misingi hiyo watakapokuwa wametofautiana katika mambo ya matawi, basi kama hawana misingi ni kama vile wenye kutembea pasi na kufuata njia, waenda tu, twende tu, hatujui kama tushika mapori, twenda tu, hatujui twenda wapi. Bila shaka watapotea watu wao. Wa huwa la ya'rifu almahajja fayatba'uha, na yeye akawa hajui njia na akawa anafuata tu. Wala ya'rifu almawdi'a alladhi yuridu fayaqsidahu, na wala hajui mahali anapokusudia anapokwenda ili apate kuelekea. Wa huwa la yadri min aina jaa fayarji'a fayatlub at-tariqa wa huwa ala dhalal au ala dhalalin, na hali ya kuwa yeye hajui amekuja kutoka wapi ili aweze kurudi, akawa anatafuta njia na hali ya kuwa amepotea. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajadiliana bila ya kuweka misingi, ina maana kwamba sisi tutakuwa kama vile tunaotembea katika mapori au jangwani, lakini hatujui njia iko wapi, tunakwenda wapi, hata tukitaka kurudi hatujui tutarudi na njia ipi. Kwa hiyo asema walakinna nuassilu bainana aslan fa idha ikhtalafna fi shay'in min alfuru' radadnahu ila al-asl. Lazima asema, lakini sisi tuweke msingi ambao tukitofautiana katika masala ya furu' basi tutarudisha masala yetu katika asili hiyo. Fa in wajadnahu fihi, tukiikuta suala hilo litofautiana katika jambo hilo, basi talifuata. Wa illa ramaina bihi, na ikiwa kama haliko katika msingi huo, basi tulitupa jambo hilo. Wala naltafitu ilaihi, na wala naltafit ilaihi, na wala hatulitazama, hatutoligeukia kulitazama tena. Kwa hiyo kwanza katika misingi, katika mambo ambayo yatakikana katika wenye kubishana au wenye kujadiliana, sana sana kujadiliana ama kubishana, watu wanaobishana ndio hawataki misingi, watajadiliana vipi au utabishana vipi? Watu waweza kaamua ubisho kaanza kubishana tu, huyu asema hivi, huyu kasema hivi, huyu akasema mrefu, mwingine anasema mfupi, lakini hawana msingi wa kubishana kwao. Kwa hiyo watakwenda mwisho maudhui itatoka, itaingia masala ya kahawa. Unajua kahawa leo atazungumza masala ya kahawa ya kisha wataruka masala mengine. Kwa sababu gani? Hawana misingi. Kutoka kitu fulani kizuri, mwingine anasema kibaya, kutoka hapo haraka washakimbia kwenye kahawa, kutoka kwenye kahawa warudi kama masala mengine tena, hivyo hivyo wanakwenda masaa yanakwenda. Kwa hiyo hawajui wanakwenda wapi na watafika vipi, na wakitaka kurudi nyuma pia watarudi rudi vipi, hawajui. Kwa hiyo haya mabaraza katika madrafti huko na sehemu nyingine kuna mazungumzo kama haya. Ama mijadala ya kielimu ni lazima watu waweke misingi ya kujadiliana, kwamba tujadiliane katika jambo gani, kwa msingi gani, nikitofautiana mimi na wewe tutajihukumu kwa jambo gani, na kama ikiwa jambo hilo linalozungumza wewe halipo katika msingi tunaozungumza sisi, litupe pembeni, hilo likubaliki, tukilikuta tutalifuata. Na hivi ndivyo alivyotaka Abdul Aziz Al-Kinani. Qala al-Ma'mun ni'ma ma qulta, ni'ma ma qulta, ni bora yale uliyosema. Fadhkur al-asla alladhi turidu an yakuna bainakuma, Utaje msingi ambao unataka uwe baina yenu. Qultu ya amira almu'minin, al-aslu baini wa bainahuma amara Allahu azza wa jalla wa ikhtarahu lana وعلمناه وأدبنا به في التنازع والاختلاف ولم يكلنا إلى غيره ولا إلى أنفسنا واختيارنا فنعجز. Amiri al-Mu'minin, msingi uliopo baina yangu mimi na baina yake ni yale aliyotuamrisha Allah azza wa jalla, na akayachagua kwa ajili yetu sisi, na akatufundisha na akatupa adabu katika hilo wakati wa kutofautiana na kukhtalifiana. Hakuzitegemeza nafsi zetu au hakututegemeza sisi kwenye kitu kingine, wala kwenye nafsi zetu wala kwenye khiari zetu, tukawa tutashindwa sisi. Ina maana akatuwekea msingi ambao sisi tutarudi katika msingi huo. Qala al-Ma'mun wa hal dhalika mawjudun 'an Allahi azza wa jalla, je, hilo lipo kutoka kwa Allah azza wa jalla? Qultu na'am ya amira al-mu'minin. Qala fadhkur dhalika, nikamwambia ndiyo amiri al-mu'minin. Akasema taja. Qultu qala Allahu azza wa jalla ya ayuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war-rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Fahadha ta'limun min Allahi wa ta'dibuhu wa ikhtiyaruhu li'ibadihi al-mu'minina ma asalahu al-mutanazi'una bainahum. Akasema, amesema Allah azza wa jalla, enyi ambao wameamini, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale waliokuwa na mamlaka kwenu nyinyi, yani viongozi na ulul ilmi, wenye ilmu katika miongoni mwenu. Ikiwa mtakhtalifiana katika jambo lolote lile, basi lirudisheni kwa Allah na Mtume, ikiwa nyinyi mnamuamini Allah na mnaiamini siku ya mwisho, na hilo ndiyo bora kwenu nyinyi na litaleta natija iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo haya ni mafundisho kutoka kwa Allah, na Allah ametupa adabu hizo na akatuchagulia waja wake waumini yale aliyoyaweka kuwa ndiyo misingi baina ya wenye kugombana. Waqad tanazatu ana wa Bishru ya amira almu'minin, na kwa hakika tumegombana mimi na Bishr ya amira almu'minin, wa bainana kitabu llahi wa sunnatu nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama amara Allahu azza wa jalla, na baina yetu kuna kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamrisha Allah azza wa jalla. Fa idha ikhtalafna fi shay'in min alfuru'i radadnahu ila kitabi llahi azza wa jalla, tukitofautiana katika jambo lolote katika masala ya furuu, katika mambo ya matawi au mambo ya furuu, tutayarudisha kwenye kitabu cha Allah azza wa jalla. Fa in wajadnahu fihi, tukilikuta jambo hilo kwenye kitabu tutalifanyia kazi, wa illa ila sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, tusipolipata basi ni kwenye sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fa in wajadnahu fiha, ikiwa tulikuta jambo hilo kwenye sunna tutalifanyia kazi, wa illa darabnahu fil ha'it, na ikiwa hakuna basi tulipiga ukutani huko, walam naltafit ilayhi, na wala tulitazama tena. Qala al-Ma'mun faf'ala wa asila bainakuma hadha wattafiqa alayhi wa ana ash-shahidu alaykuma walhafidhu lima yajri bainakuma. Akasema Ma'mun, basi fanyeni hivyo na wekeni misingi baina yenu kwa juu ya jambo hili, na afikianeni kwenye hilo, na mimi ni shahidi juu yenu na ni mwenye kuyahifadhi yale ambayo yanajiri baina yenu. Qala Abdul Aziz, qultu ya amira almu'minin innahu man alhada fi kitabi llahi zaidan au jahida lam yanzur bitawili wala bitafsir. Akasema Amiri almu'minin, nikamwambia Amiri almu'minin, yule ambaye atayapinga au atayapotosha yaliyomo kwenye kitabu cha Allah kwa kuzidisha au kwa kukanusha, atakuwa hakutazama ta'wil wala tafsiri. Qala al-Ma'mun bi ayi shay'in tunadhir, akamwambia sasa mtajadiliana kwa kitu gani? Qultu bi nassi al-Qur'ani wa bitilawa, akasema kwa andiko la Qur'ani na kadhalika kwa tilawa, kuisoma Qur'ani. Yani tusitumie masala ya ta'wil kwa maana kwamba tafsiri potofu, mtu akatumia akili yake katika kuitafsiri Qur'ani, bali tutumieni nasi na tilawa, kwa sababu mtu anaweza akatumia aya ya Qur'ani lakini vile anavyotaka yeye. Sasa tutumieni nasi ya Qur'ani kadhalika tilawa kuisoma. Qala Allahu azza wa jalla linabiyihi hina idda'at alyahudu Tahrima ashyaa lam tuhram alayhim, aliposema azza wa jalla kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallama wakati Mayahudi walipodai uharamu wa vitu ambavyo havikuharamishwa juu yao, akamwambia fatu bitaurati fatluha in kuntum sadiqin, leteni Taurati muisome. Waqala azza wa jalla linabiyi kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alayhim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Amesema Allah azza wa jalla, kama hivyo basi tumekupeleka wewe katika umma ambao umetanguliwa na umam zilizokuwa kabla yake, ili uwasomee wao juu yao yale ambayo umefunuliwa kwako wewe, na hali ya kuwa wao wanamkufuru Rahman. Waqala azza wa jalla, hiyo ni aya 30 ya surati Ar-Ra'd, na iliyotangulia ilikuwa ni aya ya 93 ya Ala Imran. Na amesema tena azza wa jalla katika aya 151 katika surati Al-An'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, njooni niwasomeeni. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaita watu aje wasomee aya. Waqala wa an atluwa alqur'ana faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla faqul innama ana min almundhirin, Surati An-Naml ya 92. Na kadhalika asema, na nimeamrishwa kusoma Qur'an, nimeamrishwa kusoma Qur'ani. Yule ambaye ataongoka basi atakuwa ameongoka kwa maslahi ya nafsi yake, na yule ambaye atakuwa amepotea basi mwambie kwamba mimi ni miongoni mwa wale wenye kuja kuonya. Basi fa innama amara Allahu nabiyahu bitilawa wa lam ya'murhu bitawil, Allah amemwamrisha mtume wake asome Qur'an na wala hakumwamrisha alete tawil. Wa innama yakunu at-ta'wil liman amana at-tanzil, ta'wil inapatikana kwa yule aliyeamini tanzil, yani uteremsho. Fa amma man alhada bitanzil fa kaifa yunadhir bitawil, ama yule ambaye atakuwa amepinga na kupotosha tanzil, yani ule uteremsho, vipi anaweza kufanya munadhara katika ta'wil? Faqala al-Ma'mun wa yukhalifuka bitanzil, qultu na'am liyukhalifani au liyad'a au la yad'anna qawlahu wa madhhabahu liwafiqani waliwafiqani. Akamwambia na anakukhalifu wewe katika tanzil, akasema naam, basi na anikhalif, lakini na awache kauli yake na madhehebu yake na anifuate. Qala fanadhiruhu bitilawa wa nass at-tanzil, qultu na'am. Akasema basi wewe mnafanya naye mjadala katika masala ya tilawa na nasi ya tanzil, akasema ndiyo. Basi qala Abdul Aziz fa aqbaltu ala Bishrin, Abdul Aziz akasema nikamwelekea Bishr, faqultu ya Bishru ma hujjatuka anna alqur'ana makhluqun, akamwambia Bishr, ni ipi hoja yako ya kwamba Qur'ani ni yenye kuumbwa? Una hoja yoyote kwamba Qur'ani imeumbwa? Wanzur ahadda sahmin min kinanatik farmini bihi, na tazama mshale uliokuwa mkali zaidi uliopo katika fuko lako la mishale. Kama kuna mshale uliokuwa mkali zaidi, farmini bihi, basi nipige kwa mshale huo. Wala tahtaja ila muawadati lighairihi, wala usihitajie tena ukarudia mwingine ukataka mshale mwingine kwangu mimi nikurejeshe tena. Piga mmoja tu umalize. Unao hoja yoyote ambayo yenye nguvu ya kunimaliza, lete. Usitafute hoja nyingine ambazo zitanichelewesha mimi. Bishr akaanza, qala Bishrun, akasema Bishr bin Ghiyath, taqulu ya Abdallahi alquranu shay'un am ghayru shay'in? Swali la kwanza ile. Ya Abdul Aziz, je, unataka kusema kwamba Qur'ani ni kitu au si kitu? Wewe katika msimamo wako utakaosema hii Qur'ani ni kitu au si kitu? Qultu shay'un, anasema fa in qulta shay'un faqad aqarrta annahu makhluqun idha kanat al-ashya'u kulluha makhluqatun bi nassi at-tanzil. Asema ukikubali kwamba Qur'ani ni kitu, basi utakuwa ushakubali kwamba Qur'ani ni yenye kuumbwa, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa. Vitu kama Qur'ani ni kitu, na wewe ukikubali kwamba ni kitu Qur'ani, ukikubali kwamba Qur'ani ni kitu kama vitu, basi vitu vimeumbwa.
Tena kwa nasi ya Qur'an, binafsi tanzil, hamna ta'wil. Wa in qulta innahu laysa bishay'in faqad kafarta, ukisema Qur'ani si kitu utakuwa umekufuru. Liannaka tazumu anna hujjata Allahi ala khalqihi laysa bishay'in, kwa sababu utakuwa wewe unadai kwamba maneno ya Allah ambayo ni hujja, au kwamba wewe unadai kwamba hujja za Allah juu ya viumbe wake kwamba si kitu. Unasema Qur'ani si kitu bwana, kwa hiyo utakuwa umekufuru. Hii Qur'ani hujjatullahi ala khalqihi, alafu useme kwamba si kitu. Ukisema kitu basi ufahamu kwamba wallahu khaliqu kulli shay, Allah ameumba kila kitu. Ukisema Qur'an ni shay, wallahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah ameumba kila kitu. Qala Abdul Aziz, akasema Abdul Aziz, faqultu li Bishri ma raaitu a'jaba min hadha, akasema mimi sijawahi kuona kitu cha ajabu kuliko hiki. Tasaluni wa tujibu an nafsik, unaniuliza alafu unajijibu mwenyewe. Fa in tasalni la ujibaka liujibaka fasma aljawaba minni, ukiwa umeniuliza ili unijibu, ili nikujibu, basi sikiliza jawabu kutoka kwangu. Fa in ahsana fa inni uhsinu an ujibaka wa uabbir an nafsi, kwa sababu mimi naweza kukujibu wewe na kuabiri kwa nafsi yangu, usinisemee. Wa in turid an tukhtiba au an takhtuba wa tatakallama litubhishani, na ikiwa katika taalika asema lituhishani, asema hii ndio ansab, kwa maana kwamba ikiwa umenisemesha ili upate kuniparuza, kunipomoa nianguke, au lituhishani hujjati, ili upate kuiangusha hoja yangu na kuikwaruza hoja yangu, falan azdada bitawfiqi llahi iyaya illa basiratan wa fahma, basi ufahamu kwamba sitozidi illa, yani kwa sababu ya tawfiki ya Allah, isipokuwa ilmu na ufahamu. Wama ahsabuka ya Bishru illa waqad taallamta shay'a au samita hadhihi almaqala wallati qablaha au qara'taha fi kitabin anta takrahu an taqta'aha hatta ta'ti ala akhiriha. Sasa mimi sidhani kwamba wewe Bishri utakuwa umejifundisha kitu chochote, yaani umesoma kitu chochote, au umesikia maneno haya kabla yake, au umeyasoma kwenye kitabu ambacho wewe unakichukia, kukikata kitabu hicho mpaka ufike mwisho. Yaani sidhani kwamba umesoma kitabu kutoka mwanzo mpaka mwisho, au umekaa ukajitaalamisha, sidhani. Ndio maana ukasema maneno kama haya. Mimi sina, yani nina yakini kwamba, yani nina shaka juu ya elimu yako, nina wasiwasi kwamba wewe hukusoma, yani umechukua maneno ya kuungaunga. Na hivi ndivyo walivyo watu wa bid'a siku zote. Faqbala alayhi al-Ma'mun wa qala sadaqa Abdul Aziz isma minhu jawaba ma sa'altahu thumma rudda alayhi ba'da dhalika ma shi'ta. Ma'mun akasema amesema kweli Abdul Aziz, msikilize maneno yake, jawabu yake, jawabu ya kile ambacho umemuuliza msikilize, kisha ndio urudi au umjibu baada ya kuwa umemsikia kile unachokitaka, vile unavyotaka wewe. Sasa jibu unavyotaka wewe. Wa thumma qala li takallam faajibhu ya Abdul Aziz lima sa'alak, kisha akasema Ma'mun, sema Abdul Aziz na umjibu lile alilokuuliza. Faqultu li Bishr, nikamwambia Bishr, sa'alta 'ani al-Qur'ani huwa shay'un am ghayru shay'in, umeuliza kuhusu Qur'ani kwamba ni kitu au si kitu. Fa in kunta turidu annahu shay'un ithbatan lilwujudi wa nafyan liladam fa na'am huwa shay'. Ikiwa wewe umeuliza kwa kutaka kujua kwamba Qur'an, yani fa in kunta turidu annahu shay'un, asema umeuliza kwamba Qur'an ni kitu au si kitu. Ikiwa unataka kujua kwamba ni kitu, kwa maana kuthibitisha kwamba kitu hicho kipo, yani ithbatan lilwujudi, kuthibitisha kuwepo, wa nafyan liladam, na kukanusha kutokuwepo, kwa maana kwamba kipo kitu hicho, fanaam huwa shay'un, ikiwa ni kuthibitisha kuwepo kwake basi ni kitu. Wa in kunta turidu anna shay'a ismun lahu wa innahu kal ashya fala, na ikiwa unakusudia kwamba ni kitu kwa maana ndio jina lake, nao ni kama vitu vingine, hapana. Faqala Bishru ma adri ma taqulu wala afhamuhu wala aqiluhu wala asma'uhu wala budda min jawabin yuqal wa yufham innahu shay'un am ghayru shay. Bishri akasema sijui unachokisema wala sikifahamu Wala sijui wala sijasikia, na hapana budi jawabu iwe ni inayofahamika na tufahamu kwamba ni kitu au si kitu. Qala, asema Abdul Aziz, faqultu li Bishrin sadaqta, nikamwambia Bishri kwamba amesema kweli kwamba bado hujafahamu wala uelewi. Liannaka la tafhamu wala taqilu wala tasma'u ma aqul, kwa sababu wewe hufahamu wala huyasikia ninayosema. Waqad wasafta nafsaka biaqbahi sifat, utakuwa umeisifia nafsi yako, umejisifia mwenyewe kwa sifa mbaya. Wakhtarta laha adhamma likhtiyarat, na umejichagulia machaguo yaliyokuwa mabaya kabisa. Walaqad dhamma Allahu azza wa jalla qauman fi kitabihi wa ala lisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam qalu mithla maqalatik. Allah tabaraka wa taala aliwasema vibaya watu kwenye kitabu chake, amewasema watu vibaya kwenye kitabu chake na kwenye ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waliosema mfano wa maneno yako. Wakanu bimithli ma wasafta bihi nafsaka, na walikuwa kama vile unavyojielezea wewe mwenyewe. Qala Allahu azza wa jalla inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi summu al-bukmu alladhina la ya'qilun walau 'alima Allahu fihim khayran la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. وقال أفأنت تسمع السم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. وقال أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. ومثل هذا في القرآن كثير. Akamwambia wewe umejielezea mwenyewe katika nafsi yako mwenyewe, umejielezea kwa sifa mbaya ambayo Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani amewasema vibaya watu hao. Asema Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Anfal aya 22 mpaka 23, kwa hakika wanyama waovu kabisa mbele ya Allah ni wale viziwi walio mabubu ambao hawafahamu. Lau kwamba Allah angejua kwamba wao wana kheri, basi angewafanya wasikie, na lau kwamba wangesikia pia wangegeuka na hali ya kuwa ni wenye kuyapuuza mafundisho hayo. Kadhalika Allah amesema katika surati Zukhruf aya 40, hivi wewe unaweza kumsikilizisha kiziwi au unaweza kumuongoza kipofu na yule aliyoko katika upotovu ulio wazi? Kadhalika akasema katika Bakara aya 16, hao ni wale ambao wamejichagulia upotovu badali ya uongofu, kwa hiyo hazikupata faida biashara zao na wala hawakuwa wao ni wenye kuongoka. Walaqad madaha Allahu qauman fi kitabihi bihusni listimaa wa athna alayhim faqal, na Allah tabaraka wa taala amewasifia watu ambao kwenye kitabu chake, watu ambao wana uzuri wa kusikiliza, na akawasifia alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao wanasikiliza na maneno kisha wakayafuata yaliyo mazuri. Aya 18 surati Az-Zumar. Waqala wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Na akasema Allah katika surati Maida ya 83, na wanapowasikia yale ambayo yameteremshwa kwa mtume utayaona macho yao yanabubujika machozi kwa yale walioyafahamu katika haki. Waqala waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir, Al-Baqara 285. Na vile vile wakasema, wanasema tena watu hao kwamba tumesikia na tumetii, twaomba msamaha wako Mola wetu na kwako wewe ndiye marejeo. Famakhtarta li nafsika makhtarahu ar-rasul, kwa hiyo hukuichagulia nafsi yako yale ambayo ameyachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala makhtarahu almu'minun, wala yale ambayo wameyachagua waumini, wala makhtarahu ahlul kitab, wala yale ambayo wameyachagua ahlul kitab. Kwa nini kujichagulia? Qala al-Ma'mun, Ma'mun akasema daa anka hadha ya Abdul Aziz, daa anka hadha ya Abdul Aziz warji ila ma kunta fihi. Akasema Ma'mun, wacha haya ya Abdul Aziz, narudi katika yale uliyokuwa nayo. Wabayin ma qultahu washrahuhu min dhikri shay, nabainisha yale uliyosema na sherehesha katika kutaja kitu hii kitu hii. Faqultu ya amira almu'minin inna Allaha ajra kalamahu ala ma ajrahu ala nafsihi idha kana kalamuhu min dhatihi wa min sifatihi falam yattasim bishay'i. Kwa hakika Allah ameyapitisha maneno yake katika mfumo ule ambao amepitisha nafsi yake, itakapokuwa maneno yake yatokana na dhati yake na sifa zake, kwa hiyo hakuyatia alama na kitu chochote. Walam yaj'al shay'a isman min asma'ihi, wala hakujalia kwamba shay ni jina katika majina yake. Walakinahu dalla ala nafsihi annahu shay wa annahu akbaru al-ashya ithbatan lilwujud wa nafyan liladam wa takdhiban lizanadiqa wa man taqaddamahum mimman jahada ma'rifatahu wa ankara rububiyatahu min sa'iri al-umam, faqala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam qul ayu shay'in akbaru shahadatan qul illahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya, mpaka mwisho wa aya katika sura Al-An'am aya 19. Asema Amiri al-Mu'minin, Allah ameyapitisha maneno yake kama vile vile alivyoipitisha dhati yake, kwa sababu atakapokuwa maneno yake yatokana na dhati yake na sifa zake, na wala hakutia alama chochote, alama yoyote katika maneno hayo, hakuyatia alama ya kitu, na wala hakujalia kwamba kitu ni katika majina miongoni mwa majina yake, lakini ameifahamisha nafsi yake kwamba yeye ni mkubwa kuliko kila kitu. Kwa sababu ukisema kwamba, ukiuliza kwamba Qur'ani ni kitu, ni shay au ghairu shay, Qur'ani ni kitu au si kitu, vile vile tutakuuliza, je, Allah naye ni shay au ghairu shay? Mwenyezi Mungu naye ni kitu au si kitu? Na swali hili limekuja ndani ya Qur'an katika aya 19 ya suratul An'am. Allah anamwambia Mtume, waambie washirikina, qul ayu shay'in akbaru shahada, waambie, waulize ni kitu gani kilichokuwa na ushahidi mkubwa zaidi. Kitu ni kitu gani ambacho kina ushahidi mkubwa zaidi? Akasemaje? Akasema qulillah, akasema Allah, kitu chenyewe ni Allah, ndicho kilichokuwa na ushahidi, ndiyo shahidi mkubwa. Kwa hiyo na Allah naye ni kitu. Kwa hiyo kama ukitaka kusema maneno kuyapitisha kama unavyotaka wewe, ina maana sasa utatoka nje ya misingi ya iliyo sahihi. Kwa hiyo nataka unithibitishie vile vile, nataka nikwambie kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yamepita katika mapito yale yale yaliyopitisha nafsi yake. Lengo ilikuwa ni ithbatan lilwujud wa nafyan liladam. Kisha sema fadalla ala nafsihi annahu shay'un la kal ashya, akafahamisha juu ya nafsi yake kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni kitu lakini si kama vitu. Wa anzala fi dhalika khabaran khassan mufradan liilmihi as-sabiq anna Jahman wa Bishran wa man qala biqawlihima sayulhiduna fi asma'ihi wa sifatihi. Na Allah tabaraka wa taala akateremsha katika hilo habari maalumu iliyo peke yake kwa sababu ya elimu yake iliyotangulia kwamba Jahm bin Safwan na Bishr bin Ghiyath na watakaokwenda na itikadi yao watapinda katika majina yake na sifa zake, wayushabbihuna ala khalqihi wayudkhilunahu wa kalamahu fi al-ashya'i al-makhluqa, kwamba watamfananiza na viumbe wake na wataingiza maneno yake, watamuingiza yeye Mwenyezi Mungu na viumbe na maneno yake katika vitu, katika viumbe wake. Faqala azza wa jalla laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Laisa kamithlihi shay'un, hakikuwa kitu chochote ni mfano kwake yeye, wa huwa as-sami'u al-basir. Faakhraja nafsahu wa kalamahu wa sifatahu min al-ashya'i al-makhluqa bihadha al-khabar, Allah akaitoa nafsi yake na maneno yake na sifa zake kutokana na vitu hivi vilivyoumbwa kwa habari hii, takdhiban liman alhada fi kitabihi, kwa lengo la kumkadhibisha yule ambaye atafanya ilhadi katika kitabu chake, waftara alayhi, na atakayemzulia, washabbahahu bi khalqihi waqal, na yule atakayekuwa atamfananisha katika viumbe wake na viumbe wake, na akasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Na Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo, na waacheni wale ambao watakuwa wanapindisha majina yake au wanafanya ilhadi katika majina yake, wanapotosha, watalipwa kwa yale ambao walikuwa wanayafanya. Thumma addada asma'ahu fi kitabihi wa lam yattasim bishay wa lam yaj'al ash-shay'a isman min asma'i, kisha akahesabu majina yake kwenye kitabu chake na wala hakutaja kitu chochote kwamba kitu, hakutaja kitu wala hakujalia kwamba kitu ni katika majina yake. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mwenyezi Mungu ana majina 99, atakayehifadhi basi ataingia peponi. Thumma addadaha falam najidhu ja'ala ash-shay'a isman, kisha akahesabu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hatukukuta kwamba shay ni katika majina yake. Faqultu kama qala Allah wataadabtu bima addabani Allah muttabi'an ghaira mubtadi'in, kwa mimi nikasema kama alivyosema Allah na nikataadabika kama vile alivyonitia adabu Allah tabaraka wa taala, Nikawa ni mwenye kufuata na wala si mwenye kuzusha. Thumma dhakara jalla dhikruhu kalamahu kama dhakara nafsahu, kisha Allah tabaraka wa taala akayataja maneno yake kama vile alivyoitaja nafsi yake. Wadalla alayhi mithla ma dalla ala nafsihi, na akayafahamisha maneno hayo kama vile alivyoifahamisha nafsi yake. Liya'lama alkhalqu annahu min dhatihi wa annahu sifatun min sifatihi, ili wapate kujua viumbe kwamba maneno hayo ni katika dhati yake, yatokana na dhati yake, na kwamba hiyo ni sifa katika sifa zake. Faqala jalla azza wa jal, wama qadaru llaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay'in qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Asema Allah tabaraka wa taala, na wala hawakumkadiria Allah ukweli wa kumkadiria, yani hawakumweka katika miqdari ukweli ile iliyokuwa nayo ukweli wa kumkadiria. Wakati waliposema kwamba Allah hakuteremsha kitu chochote, waambie ni nani aliyekiteremsha kitabu ambacho amekuja nacho Musa, ambacho ni nur na ni mwongozo kwa watu, mnazifanya kuwa ni karatasi tu, mnadhihirisha baadhi yake na kuzificha nyingi. Fadhamma Allahu man nafa an yakuna kalamahu alladhi anzalahu ala rasulihi shay'a, akawasema vibaya Allah wale ambao wamekanusha kuwa maneno yake aliyoteremsha juu ya mtume wake kuwa ni kitu. Wadhalika anna rajulan min almuslimina nadhara rajulan min alyahudi bilmadina, nayo ni kwamba kuna mtu mmoja katika Waislamu alijadiliana na mtu mwingine katika Mayahudi katika watu wa Madina. Faja'ala almuslim yahtaju ala alyahudiyi min at-Taurat, ikawa yule Muislamu anampa hoja ya Yahudi kwa yale yaliyomo katika Taurat, bima alima min sifati nabii sallallahu alaihi wasallam wa dhikra nubuwatihi min at-Taurat wa dhakara nubuwatahu min at-Taurat, kwa yale yaliyofahamu katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kataja utume wake katika Taurat. Fadhahika alyahudiyu wa bahat, Yahudi yule akacheka na akawa ameshindwa na hoja. Faqala ma anzala Allahu ala bashari min shay'in, akasema Allah hakuteremsha chochote juu ya mtume huyu au juu ya mtu huyu. Faanzala Allahu azza wa jalla takdhibahu wa dhamma qawlahu wa a'zama firyatahu hina jahada an yakuna kalamu Allahi shay'an laysa kal ashya. Allah tabaraka wa taala akateremsha kumkadhibisha na kuisema vibaya kauli yake. Allah azza wa jalla akateremsha kumkadhibisha yeye, na kadhalika akaisema vibaya kauli yake, na kuwa yeye amefanya uzushi ulio mkubwa wakati alipokanusha kwamba Allah tabaraka wa taala maneno yake si kitu chochote na laisa kal ashya, na si kama vitu vingine. Kama dalla ala nafsihi annahu shay'un wa laysa kal ashya, wa qala fi mawdhi'in akhar wa man adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un. Asema hakuna dhalimu zaidi katika waliozua kuliko yule aliyemzulia Allah uongo na akasema nimeletewa wahi, na hali ya kuwa hakupelekewa wahi wa kitu chochote. Fadalla bihadha alkhabari aidan ala anna alwahya shay'un bilmaana. Kwa hiyo kwa habari hii vile vile ikafahamisha kwamba wahi nao vile vile ni habari kwa maana. Wadhamma man jahada an yakuna kalamuhu shay'a, na akamsema vibaya yule mwenye kukanusha kuwa maneno yake ni kitu. Falamma adhhara isma kalamihi lam yudhhirhu bismi shay fayulhidu almulhiduna fi dhalik wayudkhilunahu fi jumlati alashya. Wakati alipodhihirisha jina la maneno yake na ikawa hakudhihirisha jina la kitu, wakaanza kupinga wenye kupinga katika hilo na wakaingiza maneno yake katika jumla ya vitu. Walakinahu adhharahu bismi alkitabi wan-nuri wal-huda, lakini Allah akadhihirisha maneno yake kwa jina la kitabu na nuri na huda. Faqala linabiyihi sallallahu alaihi wasallam qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, ni nani ambaye ameteremsha kitabu ambacho amekuja nacho Musa ambacho ni nur na ni mwongozo kwa watu. Faadhharahu bismi alkitabi wan-nuri wal-huda walam yaqul qul man anzala ash-shay'a alladhi jaa bihi Musa wayaj'alu ash-shay'a isman likalamihi, na wala hakusema ni nani ambaye ameteremsha kitu ambacho amekuja nacho Musa Na akafanya kuwa kitu ndiyo jina la maneno yake. Fakanat asmaun dhahiratan yu'rafu biha kama samma nafsahu biasma'in dhahiratin yu'rafu biha. Kwa hiyo ikawa hayo ndiyo majina ya wazi ambayo kutambulika kwa majina hayo, ikawa yatambulika kitabu na maneno ya Allah tabaraka wa taala hutambulika kwa majina hayo, kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameita nafsi yake kwa majina ya wazi ambayo hutambulikana kwa majina hayo. Fasamma kalamahu huda, kalamahu nuran wa hudan wa shifaan wa rahmatan wa haqqan wa qur'anan wa furqanan liilmihi as-sabiq fi jahmin wa bishrin wa man yaqulu biqawlihima. Amesema hivyo Allah tabaraka wa taala kwa utambuzi wake uliokuwa umetangulia kumjua kwamba Bishri na Jahmi na watakaosema kauli yao, annahum sayulhiduna fi kalamihi wa yudkhilunahu fi al-ashyai al-makhluqa, kwamba watayapinga maneno yake na wataingiza katika vitu vilivyoumbwa. Faqala Bishrun, Bishri akasema sasa, ya amira almu'minin, qad aqarra Abdul Aziz anna alqur'ana shay'un wadda'a annahu laysa kal-ashya. Amir almu'minin Abdul Aziz amekubali kwamba Qur'ani ni kitu na anadai kwamba si kama vitu vingine. Wa qultu ana innahu kal ashya, na mimi nasema kwamba ni kama vitu. Faliyati binassi tanzil kama akhadha ala nafsihi annahu laysa kal ashya wa illa faqad batala madda'ahu wa sahha qawli annahu makhluqun. Asema na mimi nasema kwamba Qur'ani ni kitu kama vile vitu vingine. Kwa hiyo yeye atuletee dalili kutoka kwenye Qur'ani kama alivyoahidi nafsi yake yeye mwenyewe, na kwamba aseme kwamba si kama vitu vingine, alete aya kwenye Qur'ani kwamba Qur'ani ni kitu lakini si kama kitu kingine. Na asipofanya hivyo basi atakuwa yamebatilika yote aliyokuwa ameyadai, na kauli yangu itakuwa ndiyo sahihi kwamba Qur'ani imeumbwa. Idh kunna jami'an qad ijtama'na ala annahu shay'un, na ikiwa sote tumeafikiana kwamba Qur'ani ni kitu. Waqala Allahu azza wa jal khaliqu kulli shay'in binafsi tanzili, na Allah amesema azza wa jalla kwamba yeye ndiye aliumba kila kitu, aya 16 surati Ar-Ra'd, kwa nasi ya tanzil. Faqala al-Ma'mun hal yulzimuka ya Abdul Aziz lima akhadta ala nafsik, hal yalzamuka, yeye atakulazimu wewe Abdul Aziz yale uliyoahidi kwenye nafsi yako. Waja'ala Muhammad ibn al-Jahmi wa ghayruhu yadhujjuna wa yaquluna dhahara amru Allah wa hum karihun jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ikawa Muhammad ibn al-Jahmi alikuwepo pale na wengine wakawa wanapiga makelele sasa, wanasema dhahara amru Allahi wa hum karihun, kwa maana hii ni hoja yenye nguvu, amri ya Allah imedhihiri sasa na hali ya kuwa wao ni wenye kuchukia. Jaa alhaqu wa zahaqa albatilu, haki imekuja na batili imeondoka. Inna albatila kana zahuqa watamau fi qatli, wakawa wanatumai katika kuniua. Wajatha Bishrun ala rukbatayhi, na Bishr akapiga magoti sasa. Wajaala yaqul aqarra wallahi ya amira almu'minina bi khalqi alquran wa amsakta, huyu amekubali ya amiri mu'minin kwamba Qur'ani imeumbwa na wewe umemzuia, yani bado umenyamaza. Falam atakallam hatta qala li amiru almu'minin, sikuzungumza chochote mpaka akanambia amiru almu'minin, ma laka la tatakallam ya Abdul Aziz, una nini wewe, mbona usemi Abdul Aziz, umenyamaza kimya? Faqultu ya amira almu'minin qad takallama wa talabani binafsi at-tanzili ala ma qultu wa huwa almunadhiru li fadhajiju haulai ish hu. Asema Amir al-Mu'minin, yeye amezungumza na amenitaka mimi nasi ya tanzil, nasi ya Qur'an, kwa yale ambayo nimeyasema, na yeye ndiye mwenye kujadiliana mimi. Sasa kelele za hawa ndio nini? Hawa wanapiga makelele tena nini? Wa ana lam anqati wa lam a'jiz anil jawab, na mimi sijakata maneno wala sijashindwa kujibu. Wa iqamat al-hujja bi nass at-tanzil ala Bishri kama talabani, na wala sijashindwa kusimamisha hujja kwa nasi ya tanzil kwa Bishri kama vile alivyonitaka. Walastu atakallam fi almajlis ahadun yatakallam ghaira Bishrin, na wala siwezi kuzungumza katika majlis kwamba mtu yote mwingine anazungumza isipokuwa Bishr, illa yanqatia Bishru anil hujja, isipokuwa Bishri akishindwa na hoja, Fayatazil wa yatakallama ghayruhu, akae pembeni, akae mtu mwingine aseme. Kwa mimi siwezi kuzungumza wakati watu wengine wazungumza. Fasaha al-Ma'mun li Muhammad bin Jahm wa ghairihi amsiku faamsaku wa aqbala alayya, asema akapiga ukelele Ma'mun kumwambia Muhammad bin Jahm, nyamazeni. Wakanyamaza. Kisha Ma'mun akanielekea akasema, waqala, na akasema, takallam ya Abdul Aziz, sema Abdul Aziz. Wahtaja linafsika falaysa yuaridhuka ghairu Bishrin, natoa hoja ya kuitolea nafsi yako na hakuna mtu yoyote atakayeweza kukupinga wewe zaidi ya Bishr. Qal qultu qala Allah, nikasema amesema Allah, innama qawluna li shay'in idha aradna an naqula lahu idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kwa hakika hapana vingine kauli yetu sisi kwenye kiambia kitu tutakapokuwa tumekitaka tunakiambia kuwa basi kinakuwa. Waqala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kwa hakika jambo lake yeye Allah anapotaka kitu husema kukiambia kitu hicho kuwa basi kinakuwa. Waqala subhana fa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, anapokuwa anahukumu jambo lolote basi anasema kuliambia jambo hilo kuwa, jambo lile linakuwa. Fadalla azza wa jalla bihadhihi al-akhbar wa ashbaha laha, si kama maneno ya vitu vingine. Naam, hapa pana maelezo marefu, yani kazunguka sana kwa kuzitaja aya na kuziunganisha, yani kaunganisha aya kwamba Allah tabaraka wa taala anapotaka kuumba jambo basi ulisemeza, yani uliumba kwa maneno, kwa maana hiyo kun, jambo lile linakuwa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, yani muktadha maneno yake amezunguka kote huko Bishr nani Abdul Aziz al-Kinani ataka kuthibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyeumba na yeye ndiye mwenye amri, na amri yake ndiyo kun, ndiyo kauli yake anayozungumza. Kwa hiyo hiyo kauli ndio kauli, ndio kalamu, ndio maneno yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaumba kwa amri na anaumba kwa maneno yake, kama anavyosema huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al-haqq, kauli yake ndio ya haki, wa lahu al-mulk, kauli yake Allah ndio kauli ya haki, wa qawluhu al-haqq, na kauli yake ni ya haki. Kadhalika asema wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na baina yake isipokuwa kwa haki. Yani mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake vimeumbwa kwa nini? Kwa haki. Wa qawluhu alhaq, na kauli yake Allah ndiyo haki. Wa inna as-sa'ata la'atiyatun fasfahi as-safha al-jamil. Kadhalika aliposema hamim tanzilu alkitabi min Allahi al-aziz al-hakim ma khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi wa ajalin musamma. Illa bilhaqqi, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake baina yake isipokuwa kwa haki na muda maalum. Tumeumba kwa muda maalum, kwa hiyo kwa haki. Na kadhalika akataja aya nyinginezo, awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqqi. Kwa hiyo akazitaja aya hizo kuonyesha kwamba Allah ameviumba vitu kwa haki na kauli yake Allah ndiyo haki. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaumba kwa amri na kwa kauli yake, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kun fayakun. Faqala al-Ma'mun yujzika hadha au ba'dahu ya Abdul Aziz fakhtasir. Ma'mun akasema Abdul Aziz, haya nakutosha, hebu fupisha. Ya amira, faqultu ya amira al-mu'minin qad akhbara Allahu an khalqi as-samawati wal ard, ameelezea Allah kuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati yao. Falam yada'i shay'an min al-khalqi illa dhakara, hakuacha kitu chochote katika viumbe isipokuwa kaitaja. Fa akhbara an khalqihi annahu ma khalaqahu illa bilhaq, na akawaelezea kuhusiana kuumba kwake kwamba hakuumba isipokuwa kwa haki. Wa inna alhaqa qawluhu wa kalamuhu, Alladhi bihi khalaqa alkhalqa kullah, na kwamba haki ndiyo kauli yake na ndiyo maneno yake ambayo ameumba kwa maneno hayo viumbe vyote. Wa innahu ghairu lkhalqi wa innahu kharijun anil khalqi, ni kwamba haya maneno si viumbe na yako nje kabisa na viumbe. Wa ghairu dakhilun fil khalqi, na kwamba maneno hayo hayaingii kwenye viumbe. Wa hadha nasu tanzili ala anna kalama Allahi ghairu al-ashyai al-makhluqa, na hii ni nasi katika Qur'ani ya kwamba maneno ya Allah sio kitu katika vitu vilivyoumbwa. Walaisa huwa kal ashyai wa bihi takunu al-ashya, na wala si kama vitu vingine, lakini kwa maneno hayo ndio vitu vingine vinapatikana. Qala Bishr ya amira al-mu'minin qad idda'a anna al-ashya'a la takunu illa biqawlihi, amedai kwamba maneno hayawi isipokuwa kwa kauli yake. Thumma jaa bi ashya mutabayinat mutafarriqat wa zama anna Allah yakhluqu biha al-ashya faakdhaba nafsahu wa naqadha qawlahu wa raja'a amma idda'ahu min haythu la yadri wa amiru al-mu'minina shahidun alayhi wa huwa al-hakimu bainana. Sema amiri al-mu'minina huyu amedai kwamba vitu haviwi isipokuwa kauli yake Allah, kisha akaja akaleta vitu tofauti tofauti na akadai kwamba Allah anaumba kwa vitu hivyo vitu, akaikadhibisha nafsi yake na akachangua kauli yake na akarudi kuyaacha yale ambayo alikuwa akiyadai kiasi kwa namna ambayo yeye alikuwa hajitambui. Na amiri muuminin anashuhudia hilo, naye ni hakim baina yetu. Faaqbala al-Ma'mun alayhi faqala ya Abd al-Aziz qad qala Bishru kalaman qad qultahu wa yahtaju an tusahiha qawlak wala yanqudhu ba'dhuhu ba'dha. Maamuni akasema, e Abdul Aziz, Bishri amesema maneno ambayo wewe umeyasema na anahitaji kusahihishwa au kusahihisha kauli yako, na wala yasitanguane maneno yako yenyewe kwa yenyewe. Wajala Bishrun yasihu law taraktuhu yatakallam lajaa bi alfi shay'in mimma khalaqa Allahu bihi al-ashya. Ikawa Bishri anapiga makelele akiwa anasema kwamba lau kwamba utamwacha azungumze ataleta vitu alfu alivyoviumba Allah tabaraka wa taala. Faqultu ya amira almu'minin qad dhahabtu bilhujaj wa radiya Bishrun wa ashabuhu bildhajiji wattarwiji bilbatil wa qat'i almajlis wa talabi alkhalas. Asema amiri almu'minin, mimi nimeleta hujja, lakini Bishri na watu wake wameridhia kupiga makelele na kupotosha kwa batil na kuikata majlis na kutaka kujinasua. Wala khalasa min Allahi hatta yadhhara dinuhu wa yaqma albatilu bilhaqi fayuzhiqahu, na wala hapana kuokoka kwa Allah tabaraka wa taala mpaka idhihiri dini yake na awakemee watu wa batil kwa haki na batili ianguke. Fasaha almamun bibishr aqbil ala sahibika wasma minhu wada hadha aldajij. Mamun akapiga ukelele, akampiga ukelele Bishri akamwambia, mwelekee sahiba yako na msikilize na uache kelele hizi. Wakana al-Ma'mun qad qada minna maq'ad al-hakim min al-khusum thumma aqbala al-Ma'mun wa qala takallam ya Abd al-Aziz. Na akawa Ma'mun ametukalia sisi katika makao au katika majlisi ya hakim ya wenye kugombana, kisha akaelekea Ma'mun akasema, sema ya Abdul Aziz. Faqultu ya Bishr زعمت أني قد جئت بأشياء أو بأشياء متباينات متفرقات وادعيت أن الله خلق بها الأشياء وما قلت إلا ما قال الله عز وجل. Kaambia Bishru, umedai kwamba mimi nimeleta vitu au nimetaja vitu tofauti tofauti na ukadai kwamba Allah ameumba kwa vitu hivyo vitu, na mimi sikusema isipokuwa yale aliyosema Allah azza wa jalla. Wala aqulu inna Allah khalaqa al-ashya biqawlihi wa kalamihi wa amrihi wa hadhihi arba'atu ashya wala annahu khalaqaha illa bikalamihi. Asema wala mimi sisemi kwamba Allah ameumba vitu kwa kauli yake na maneno yake na amri yake, na hivi vitu vinne, na wala kwamba yeye ameumba isipokuwa kwa maneno yake. Qala ya Bishr ya amir al-mu'minin qad qala inna Allah khalaqa al-ashya biqawlihi wa kalamihi wa amrihi wa hadhihi arba'atu ashya. Akasema amiri al-mu'minin, huyu ameshasema kwamba Allah ameumba vitu kwa maneno yake, kwa kauli yake na amri yake, na hivi ni vitu vinne. Qala al-Ma'mun bal qulta ya Abdul Aziz, akasema Ma'mun, wewe umesema hivyo Abdul Aziz. Faqultu sadaqa amiru al-mu'minin, Qad qultu hadha wa hadhihi arba'atu ashya li shay'in wahid, nasema mimi nimesema haya na hivi ni vitu vinne kwa kitu kimoja. Lianna kalama Allahi huwa qawluhu, kwa sababu kalamu Allah ndiyo kauli yake. Wa qawlu Allahi huwa kalamuhu, na kauli ya Allah ndiyo maneno yake. Wa amru Allahi huwa kalamuhu, na amri ya Allah ndiyo maneno yake. Wa kalamu Allahi huwa amruhu, na maneno ya Allah ndiyo amri yake. Wa kalamu Allahi huwa alhaq, na maneno ya Allah ndiyo haki, ni kitu kimoja. Walhaqu huwa kalamu Allah, na haki ni maneno ya Allah. Fahadhihi asmaun likalami llah, haya yote ni majina tu ya maneno ya Allah. Waqad qaddamtu dhikra hadha faqultu, na nishatangulia kusema mfano wa haya nikasema, inna Allaha samma kalamahu nuran wa hudan wa shifaan wa rahmatan wa qur'anan wa furqanan wa burhanan wa sammahu alhaq. Allah ameita maneno yake kwa majina haya kwamba ni nur, ni huda, ni shifa, ni rahma, ni Qur'an, ni furqan, ni burhan, na akaita kuwa ni haki. Wa hadhihi ashya shatta li shay'in wahid, na hivi ni vitu tofauti kwa kitu kimoja. Wa huwa kalamu Allah, na yote ni maneno ya Allah. Kama samma nafsahu biasmaa kathiratin, kama vile ambavyo ameita nafsi yake kwa majina mengi. Wa huwa wahidun samadun fardun, na hali ya kuwa ni mmoja mwenye kutegemewa na viumbe aliyepeke. Wa inma yunkiru Bishru hadha wasta'dhimuhu liqillati ma'rifatihi bilughati al-arab. Bishri anayakanusha haya, anastaajabu haya na kuyafanya makubwa kwa sababu ya uchache wa ufahamu wake wa lugha ya Kiarabu. Tumalizie. Qala Bishr qad asala baini wa bainahu kitab wa qad asala baini wa bainahu kitab Allah wa zama annahu la yaqbalu illa bi nass at-tanzil fa aina nass at-tanzil. Huyu ameweka msingi baina yangu mimi na baina yake kitabu cha Allah, na akadai kwamba hakubali isipokuwa nasi ya tanzil. Iko wapi nasi katika tanzil, katika Qur'an? Inna kalama Allahi huwa qawluhu wa huwa amruhu wa inna kalamahu huwa alhaqu. Kuna aya inayosema kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ndiyo kauli yake, kwamba ndiyo amri yake na maneno yake ndiyo haki. Faqala al-Ma'mun hadha yalzimuka ya Abdul Aziz lima aqadta ala nafsika min ash-shurut au min ash-shart. Akasema al-Ma'mun, haya yanakulazimu wewe Abdul Aziz kwa yale ambayo umeyafunga katika nafsi yako katika sharti, ulitoa masharti kama tutumia Qur'an. Faqultu na'am ya amira al-mu'minin wa alayya an atiya bi nass at-tanzil ala ma qultu. Qala fahatihi. Qultu qala Allahu azza wa jalla وقد ذكر كلامه في القرآن وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله وإنما يسمعه من قارئه أو يسمعه من قارئه وإنما عن القرآن لا خلاف بين أهل العلم واللغة في ذلك. وقال سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل. وقال الله عز وجل وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. فقد أخبر عن القرآن أنه الحق وقال وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. فأخبر عن القرآن أنه الحق وقال فإن كنت في شك مما أنزل إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك. فأخبر عن القرآن أنه الحق وقال أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك. وقال وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. وقال وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا. فأخبر أنه الحق. فهذه أخبار الله كلها أن القرآن هو الحق. ثم ذكر عز وجل قوله فسماه الحق، فأخبر أن الحق قوله. قال فالحق والحق أقول. والله تعالى أعلم. وإنما يسمعه من قارئه, maneno haya atayasikia kutoka kwa yule msomaji atakayesoma. Yani ukisoma Qur'ani ni maneno ya Allah, lakini utayasikia kutoka kwa msemaji. Wa inma ala alqur'ana la khilafa baina ahli alilmi wallughati fi dhalika, na amekusudia hapa ni alichokusudia katika aya hii kalam Allah, amekusudia Qur'ani, na hakuna khilafu yoyote baina ya wanawachuoni na Watu wenye ilmu na watu wa lugha katika hilo. Na kadhalika Allah amesema tena, sayaqulu almukhallafuna idha intalaqtum ila maghanima litakhudhuha dharuna nattabi'kum, dharuna nattabi'kum. Watasema wale ambao hawakwenda vitani, walikaa nyuma wakategea, wakati mtakapokuwa mmekwenda kufuata ghanima ili mzichukue, tuacheni na sisi tuwafuateni katika hili. Wakati wa kufuata ghanima wataomba na wao wawepo. Yuriduna an yubaddilu kalama Allah, lakini wanataka kuyabadili maneno ya Allah. Kwa hiyo qul, sema, lan tattabi'una, katu hamtaweza kutufuata. Kadhalikum qala Allahu min qabl, hivi ndivyo alivyosema Allah kabla ya hapo, kwamba nyinyi msiende kuchukua ghanima, hamruhusiwi. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa wametegea kwenda vitani walitaka kukiuka amri hii. Kwa hiyo yuriduna an yubaddilu kalama Allahi. Na kadhalika Allah amesema tena katika Suratul Baqara aya 91, wa idha qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu nu'minu bima unzila alaina, na walikuwa wakiambiwa aminini yale aliyoyateremsha Allah, wanasema sisi tunaamini yale yaliyoteremshwa juu yetu. Wayakfuruna bima waraah, na wanayakufuru yale yaliyokuja baada yao mbeleni kwao. Wa huwa alhaq, na hayo yaliyokuja baada yao, yani Mayahudi na Manasara, Qur'ani ambayo imekuja baada yao ndiyo kauli ya haki. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, nayo ndiyo haki ambayo ni yenye kusadikisha yale waliokuwa nayo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaelezea hapa kwamba Qur'ani ni haki. Kadhalika akasema wakadhaba bihi qaumuka wa huwa alhaq qul lastu alaykum biwakil, na wameikadhibisha hiyo Qur'an jamaa zako, wa huwa alhaq, na hiyo Qur'ani ndiyo haki. Sasa waambie kwamba sikuwa kwenu nyinyi mimi ni mwenye dhamana, kwamba mimi ni wakili kwenu nyinyi. Al-An'am aya 66. Allah tabaraka wa taala akaelezea kwamba Qur'ani ni haki. Kadhalika akasema fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbik. Allah tabaraka wa taala katika surat Yunus aya 94 anasema fa in kunta fi shakkin, ikiwa wewe uko kwenye shaka, mimma anzalna ilaik, kwa yale ambayo tumeyateremsha kwako wewe, fas'al alladhina yaqra'una alkitab, basi waulize wale ambao wanasoma kitabu, yani Taurati na Injil, min qablika, waliokuwa kabla yako, ufahamu kwamba laqad jaaka alhaqqu min rabbik, imekujilia wewe haki itokayo kwa Mola wako. Kwa hiyo akaelezea kwamba Qur'ani ni haki, na akasema am yaquluna iftarah bal huwa alhaqqu min rabbik, au wanasema kwamba Allah ameizusha hii Qur'an, au Muhammad ameizusha hii Qur'an akaitunga. Hiyo ni haki itokayo kwa Mola wako. Kadhalika akasema Allah tabaraka wa taala, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, watakapokuwa wanapoyasikia yale ambayo yameteremshwa kwa mtume, utayaona macho yao yanabubujikwa na machozi kwa yale waliyoyafahamu katika haki. Kadhalika akasema wa idha yutla alayhim qalu amanna bih innahu alhaqqu min rabbina, na zinaposomwa juu yao, yani aya zetu, wanasema tumeziamini kwa sababu ni haki itokayo kwa Mola wetu. Kwa hiyo akaeleza kwamba Qur'ani ni kalamullah, kadhalika akaeleza kwamba ni haki. Kwa hiyo hizi ni akhbari za Allah tabaraka wa taala, zote zinazungumzia Qur'ani kwamba ni haki. Kisha Allah tabaraka wa taala akataja kwamba Qur'ani ameiita haki vile vile, akasema falhaqu walhaqa aqul, ni haki na haki ndiyo ninayoisema, kama ilivyokuwa katika sura Sad aya 84. Akaelezea kwamba hiyo ni haki na haki ndiyo kauli yake.
Akasema walakin haqqa alqawlu minni laamlaanna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in. Lakin haqqa alqawlu alayhim, imethibiti kuwa kwa haki kauli kwa kutoka kwangu, haqqa alqawlu minni, imethibiti kauli ya haki kutoka kwangu ya kwamba nitawajaza katika jahannam miongoni mwa majini na watu wote, miongoni mwa majini na watu wote. Kadhalika katika surat Saba aliposema hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaq, qalu alhaq. Asema mpaka itakapokuwa umepata imepuliziwa katika nyoyo zao, au anazungumzia habari za malaika kwamba amri inapokuja Allah tabaraka wa taala wengine huzimia mpaka watakapokuwa wamezinduka na kupuliziwa katika nyoyo zao, wakainuka wakazinduka, wanaulizana amesema nini Mola wenu? Wanaambiana kwamba amesema haki. Kwa hiyo habari hizi zote ni habari za Allah tabaraka wa taala kwamba Qur'ani ni haki na haki ndio kauli yake. Kadhalika akasema kadhalika haqqat kalimatu rabbik, kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun. Basi kama hivyo limethibiti neno la Mola wako juu ya wale ambao wameasi kwamba hao hawatuamini tena. Yunus 33. Kadhalika akasema yuhiqqu Allahu alhaqqa bikalimatihi walau kariha almujrimun, na anaithibitisha Allah haki kwa maneno yake ijapokuwa watachukia watu waovu. Walakin haqqat kalimatu aladhabi ala alkafirin, walakin haqqat kalimatu aladhabi ala alkafirin. Kadhalika akasema kauli yake taala hamim walkitabi almubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin inna kunna mundhirin, yani alquran. Waqala dhalika amru llahi anzalahu ilaykum. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeiteremsha katika usiku wenye baraka, yani Qur'an. Kadhalika akasema tena katika surati At-Talaq dhalika amru llahi anzalahu ilaykum, hiyo ni amri ya Allah tabaraka wa taala ameiteremsha kwenu nyinyi. Kwa hiyo Qur'ani ni amr, Qur'ani ni haq, Qur'ani ni kalamu, Qur'ani ni qawluhu. Kwa yote haya habari zote hizi ni kwamba Qur'ani ni amri yake na ndiyo kalamuhu na ndiyo amruhu, nayo ni Qur'an. Na hivi ndio alivyofundisha Allah tabaraka wa taala viumbe wake. Na mimi yasema nikasema kama alivyosema Allah kwamba Qur'ani ni kalamullah wa innahu amrun min amri llah, na kwamba ni amri katika amri za Allah, na kwamba Qur'ani ni haki, na haya ni majina mengi ya kitu kimoja. Nayo Allah tabaraka wa taala ameumba kwa kitu hicho vitu, nayo si katika vitu, na yako nje, au maneno hayo yako nje na vitu na si kama vitu vingine. Na hiyo ndio nasi ya tanzil, wala hakuna tawili wala tafsir. Ma'mun akasema ahsanta ya Abdul Aziz, yani umefanya vizuri. Faqala Bishr akasema ya amira almu'minin hadha yuhibbu an yakhtuba bima la asma'uhu wala aqiluhu wala altafitu ilayhi. Sema amiri mu'minina, huyu anapenda kuhutubia kwa kile ambacho sijakisikia, sikisikii wala sikifahamu wala sijawahi kukitazama, kuzungushia uso. Wama ata bihujja wala yaqbal min hadha shay'an, wala hajaleta hoja na wala sikubali chochote katika haya. Asema Abdul Aziz Al-Kinani, Amirul Mu'minin, yule ambaye hamfahamu Allah tabaraka wa taala au hafahamu yale ambayo Allah tabaraka wa taala anamsemesha mtume wake na yale aliyowafundisha waja wake katika kitabu chake, je, anaweza akadai kwamba ana elimu na akaanza kutoa hoja kuhusiana na maqalat na maneno yanayotaalaki na madhahib, na akawa anawalingania watu kwenye bid'a na dhalal? Bishr akasema mimi na wewe tuko sawa tu, Wewe unatoa aya katika Qur'an wala hujui tafsiri yake wala taawili yake, na mimi na kurudi katika hilo na ninakupinga ili ulete kile ambacho kitakuwa kinafahamika na watu. Abdul Aziz akasema, Amirul Mu'minin, hayo ni maneno ya Bishr na kufanya sawa baina yangu mimi na yeye, na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ametofautisha baina yangu mimi na yeye. Allah kwenye Qur'ani ametofautisha mimi na yeye si sawa, na akaeleza kwamba sisi sio hatuko sawa sawa. Yeye akakadhibisha na Allah akakadhibisha madai yake. Maamuni akamuuliza hayo ya kutofautisha baina yako wewe na Bishri kwamba Allah ametofautisha yako wapi kwenye Qur'ani? Akasema Abdul Aziz, qala Allahu azza wa jalla, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbik alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq, hivi yule anayejua kwamba yaliyoteremshwa kwako wewe, yale yaliyoteremshwa kwako wewe ni ya haki, kwamba yaliyoteremshwa kwako wewe ni haki, atalingana na yule ambaye ni kipofu? Kwa hakika hapana vingine, wanaokumbuka ni wale watu waliokuwa na akili. Asema, na apa kwa Allah Amirul Mu'minin, mimi najua kwamba yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki na ninaamini hivyo, na Bishri yeye mwenyewe binafsi yake hajui hivyo, wala hafahamu wala hakubali, hajui kwamba maneno yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, bali ataka ushahidi tu. Nimletee aya katika Qur'ani inaonyesha kwamba Qur'ani si shay, na nishamwambia kwamba Qur'ani ni haki na ndio amrullahi na ndio kalamullahi, na Allah tabaraka wa taala khalaqa as-samawati wal arda bil haqq au ma bainahuma bil haqq, ameumba vitu hivyo kwa haki. Kwa hiyo ikiwa kama kaumba kwa haki na kaumba kwa amri yake na maneno yake na kauli yake, bila shaka vitu hivi vilikuwa ni nje ya ashia. Sasa yeye mwenyewe kakubali kwamba hafahamu, wa annahu mimma la yaqumu li bihi hujja falam yaqul kama qala Allah azza wa jalla wala kama qala nabiyuhu wa kama qala wala kama qala Musa alayhi salam wala kama qalat almalaika wala kama qala almu'minun wala kama qala ahlul kitab. Na kadhalika yale ambayo haitakidi yeye au yale ambayo hakuyasema yeye, vile anavyosema si kama vile anavyosema Allah, na wala sio kama anavyosema mitume, kama alivyosema Musa, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama alivyosema Musa, na kama walivyosema malaika, na wala sio kama wanavyosema waumini, wala si kadhalika, si kama vile walivyosema ahlul kitab. Allah ameelezea ujinga wake na akamuondoshea yeye ukumbukumbu na akawa amemtoa nje ya watu waliokuwa na akili. Lakini Amirul Mu'minin Allah tabaraka wa taala amemhusisha kumpa ufahamu na fadhila na sharaf, na Allah amemruzuku fahamu na maarifa na akili ya kufahamu maneno ya Allah tabaraka wa taala, na akanifahamu mimi, akayakubali na akayaona ni mazuri maneno yangu pale aliposema ahsanta ya Abdul Aziz. Bishr akasema huyu bwana amekubali mbele yako kwamba Qur'ani ni shay, basi yote atakavyokuwa na iwe, lakini kashakubali kwamba Qur'ani ni shay, na sote tumepatana kwamba vitu vyote, na sote tumeafikiana kwamba nayo Qur'ani ni shay, na Allah amesema Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Allah ameumba kila kitu na yeye ndiye mmoja mwenye kuwateza nguvu waja. Rad. Kwa hiyo neno hili khaliqu kulli shay haijabakisha kitu isipokuwa kimeingia ndani yake katika viumbe, na wala hakuna kitu kinachotoka, kwa sababu lafdhi hili au tamko hili limeenea kila kitu. Akaeleza aliyoeleza. Kwa hiyo hakuna namna nyingine isipokuwa Qur'ani ni makhluq kwa nafsi ya tanzil. Abdul Aziz akasema, Amir al-Mu'minin, mimi sasa ninaivunja kauli yake na mnamkadhibisha kwa yale ambayo yaliyomo katika nafsi ya tanzil, ili apate kuiwacha kauli yake hiyo, au Amir al-Mu'minin asimamie kwenye kuivunja kauli yake na kubatilisha madai yake. Pale Maamuni akasema, qul ma indak, sema yale uliyokuwa nayo. Akamwambia, Allah amesema katika kisa cha Ad, tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, kwamba upepo ule uliokuwa umeletwa kwa wao ulikuwa umeangamiza kila kitu kwa idhini ya Mola wake, kama ilivyokuja katika Ahqaf aya 25. Akauliza, je, upepo ulibakisha kitu chochote Bishri? Ya Bishru, e Bishri, je, upepo ule ulibakisha kitu? Akasema hapana, haukubakisha kitu chochote, kama alivyoeleza Allah tabaraka wa taala, na hakuna kitu kilichobakia isipokuwa kiliingia katika lafudhi hili. Akajibu Abdul Aziz al-Kinani, akamwambia Allah amekukadhibisha katika hilo, amewakadhibisha kwa kauli yake aliposema fa asbahu la yura illa masakinuhum, wakapambaukiwa ikawa hakuna kinachoonekana zaidi ya nyumba zao. Kwa hiyo akaelezea kwamba nyumba zao zilibakia, pamoja na kwamba upepo uliangamiza kila kitu, nyumba lakini zilibaki. Na nyumba ni katika vitu, wa masakinuhum ashiya kathira, wa masakinuhum ashiyau kathira, na nyumba zao ni vitu vingi. Na Allah alishasema ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim, katika surati Adh-Dhariyat aya 42. Upepo ule ilikuwa hauachi chochote ambacho kimepita juu yake isipokuwa ukifanya kama vile arramim, kama kitu ambacho ni chenye kusagwa sagwa, chenye kuchakachika kama wanavyosema arramim. Na mimi ninasema, yani Bishri anasema hivyo, lafdhi hili la kusanya kila kitu. Basi nishasema hivyo kwamba lafdhi hili limekusanya kila kitu. Nikamwambia Allah amekukadhibisha na amemkadhibisha mwenye kuyasema haya, kwa sababu tunafahamu kwamba ufalme wa Suleimani ni mara elfu au mara 100,000, mara laki ya ufalme wa Balqis, lakini Suleimani hakupewa vitu vyote. Mwenyezi Mungu katika kuzungumzia ufalme wa Balqis katika surati An-Naml akasema wa utiyat min kulli shay'in, anasema watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadidan aw la adhbahanna aw la ya'tiyanni bisultanin mubin famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Akasema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in, nilimkuta mwanamke ambaye alikuwa ndio akiwamiliki, ndio mfalme wao, na amepewa kila kitu. Amepewa kila kitu. Sasa ni kweli Balqis au Malikatu Saba alipewa kila kitu, na sisi tufahamu kwamba ufalme wake pamoja na ufalme wake ulivyokuwa mkubwa, lakini haufiki kwa Suleimani. Suleimani alimzidi kwa mara malaki au maelfu ya mara, kwa sababu ufalme wa Suleimani ulikuwa ni mkubwa na ambao haujawahi kupatikana kwa yoyote na wala hautopatikana kwa yoyote mpaka kiyama kinasimama, ufalme wa Suleimani. Sasa mbona inaambiwa kwamba Bilqis au Malikatu Saba amepewa kila kitu? Baadhi ya wanawachuoni wanasema jina la Bilqis halijathibiti, anaitwa hivyo Malikatu Saba, mfalme au queen wa mamlaka ya Saba, lakini baadhi ya wanawachuoni kina Ibn Kathir na wengineo kwenye tafsiri zao wanataja kwa jina hilo. Kwa hiyo akasema haya yote yanavunja kauli yako na kubatilisha madhehebu yako na kuiangusha hoja yako, na katika Qur'ani katika haya yako mengi. Na kadhalika amesema Allah tabaraka wa taala, lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu biilmihi, Allah anashuhudilia yale aliyoteremsha kwako wewe, ameyateremsha kwa ilmu yake. Surati An-Nisa 166. Kadhalika akasema fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila biilmi llah, ikiwa hawakuwaitikieni nyinyi basi fahamuni kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu.
Kadhalika amesema Allah tabaraka wa taala, wama tahmil min untha wala tadau illa biilmihi, hazai mwanamke, habebi mimba mwanamke yoyote, wala hatozaa isipokuwa kwa ilmu yake. Fatiri 11. Sasa amwambia hivi, unakubali ewe Bishri kwamba Allah ana ilmu kama alivyoelezea au unakhalifu katika hilo? Fahada Bishrun, Bishri akakwepa, akalikwepa jawabu na akakataa kusema wazi ukafiri wake, akasema yani kauli ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu hana ilmu, akakwepa ile, kwa sababu ajua akisema hivyo utabainika wazi upotevu wake. Kwa hiyo akatafuta namna ya kuweza kukwepa, akasema Allahu la yajhal. Unakubali kwamba Mwenyezi Mungu ana ilmu? Akasema Allahu la yajhal, Allah si mjinga. Aulizwe, je, Allah ana ilmu? Anasema Allah si mjinga. Na akasema hii ndio maana ya ilmu. Sasa mimi nikamwelekea Ma'mun, nikamwambia Amirul Mu'minin, hii habari, maneno hayo sio maelezo ya maana tuliokuwa tumeyataka. Akubali Bishri kwamba Allah ana ilmu kama alivyojielezea kwenye kitabu chake, na mimi nikamuuliza kuhusiana na maana ya ilmu, na mimi hili la kwamba Allah si mjinga silo nililomuuliza. Bishri akakwepa. Bishri akasema, unajua kitu kinachoitwa alhaida? Wa hal ta'rifu alhaida? Je, unajua haida? Yani kukwepa. Asema, nikasema, nikamwambia ndiyo nafahamu alhaida. Haida iko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, haida iko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio njia makufari walikuwa wakifanya haida. Njia waliofuata makafiri katika kitabu cha Allah ilikuwa ni kufanya haida. Kwa hiyo nani Abdul Aziz al-Kinani akamwambia ndio ninafahamu kwamba haida iko kwenye Qur'an na hiyo ndio njia makafiri wanayoifuata. Maamuni akamuuliza Abdul Aziz, unajua haida kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu iko? Akamwambia naam. Kadhalika katika sunna za Uislamu na katika lugha ya Kiarabu sehemu zote kunapatikana haida. Maamuni akamwambia taja kwenye Qur'an. Sema nikamwambia amesema Allah tabaraka wa taala kuhusiana na kisa cha Ibrahim wakati aliposema kuambia watu wake, qala hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun, katika sura Ash-Shu'ara aya 72 na 73. Asema hivi wanakusikieni wakati mnapokuwa mnawaomba, yani waungu wenu mliokuwa nao nyinyi. Washirikina wanaulizwa hivyo. Ibrahim aliwauliza washirikina katika jamaa zake, hivi hawa waungu mnaowaomba wanakusikieni wakati mnapowaomba, au wanakunufaisheni na kukupeni madhara? Ibrahim alayhi salatu wassalam ameyasema haya kwa lengo la kutaka kuwasema vibaya, yani kuvunja hoja zao na kuwatia ila waungu wao na kuonyesha kwamba wao ni wajinga, kwa sababu wanaabudu vitu ambavyo haviwasikii, wanaviomba vitu ambavyo haviwasikii, na hata kama watawasikia hawawezi kuwadhuru wala kuwanufaisha. Sasa wao walikuwa waseme ndiyo wanatusikia pale tunapoomba, ile masanamu yanasikia, au waseme walikuwa wanatunufaisha na kutudhuru, ili watu wote katika jamaa zao wale washuhudie kwamba haya ni maneno ya uongo, au waseme wazi tu kwamba sisi tunapoomba hawa hawasikii kwa sababu haya ni masanamu, wala hayatudhuru wala hayatunufaishi. Kwa mantiki hiyo watakuwa wameukanusha uwezo wa miungu yao. Kwa hiyo wakaona kwamba hapa tutakuwa sisi hatuna hujja na Ibrahim kashapata hujja. Kwa hiyo wakasemaje? Jawabu lao likawaje? Wakasema qalu, wakasema bal wajadna alai, qalu bal wajadna abaana kadhalika yafalun, sisi tumekuta baba zetu wanafanya hivyo. Na sio jawabu hilo. Swali limekuja, wanawasikia pale mnapokuwa mnawaomba? Na je, wanawanufaisha au wanawadhuru? Wangesema ndiyo au hapana.
Lakini wakajibu wakasema, sisi tumekuta baba zetu wakifanya hivyo. Basi ndio jawabu hilo. Kwa hiyo jawabu hili ni haida. Ama katika sunnatul muslimin asema hupokewa, lakini lam yathbut kwamba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimwambia Muawiya siku moja. Muawiya amekuja amejaa manyama, mwili umevimba, sababu Muawiya alikuwa ni mtu mkubwa, mwili wake ni mkubwa, na inasemekana kwamba ilifika wakati hata mbuzi mmoja anaweza kamla peke yake, si kiubavu au kimguu. Mbuzi anaweza akachomwa akamla wote akamaliza, namna alivyokuwa. Sasa amekuja amevimba, akamwambia Muawiya, ma hadhihi, nini tena hii? Akamwambia labda pengine kwa sababu ya kulala sana mchana, basi ndio umekuwa namna hiyo. Akamwambia Muawiya, akasemaje? Ya amira almu'minin allimni wa fahimni, nifahamishe amira almu'minin. Yani auliza masala mengine, yeye akaulizwa nini, akujibu kwamba ni kitu gani, akakwepa ile, akasema nifundishe, kuna nifahamishe masala fulani masala fulani. Sasa ile sio jawabu la swali ambayo ameuliza Umar radhiallahu anhu, lakini alikwepa. Ama haida katika maneno ya Waarabu ni kama vile alivyosema Mruul Qaisi, taqulu waqad mala alghabitu bina ma'a aqarta ba'iri yamra alqaisi fanzili faqultu laha siri wa arkhi zimamahu wala tub'idini an janaki almu'allali. Katika kitabu kimeandikwa an khabaki almuhallali, sio sawa sawa. Yani katika diwani ya Mru Qais, faqultu laha siri wa arqi zimamahu wala tubidini an janaki almuallali. Nikuja wa yawma aqartu aladhara matiyati, au wa yawma aqartu liladhara matiyati faya ajaban min kuriha almutahammali, faya ajaba min kuriha almutahammali fadhalla aladhara yartamina bilahmiha wa shahmi kahudhabi ad-dimaksi almu'talli au almufattali. Wa yawma dakhaltu alkhidra khidra unaiza faqalat laka alwaylat innaka marjil murjil taqulu waqad mala alghabitu bina ma'a aqarta ba'iri yamra alqais fanzili. Asema, amesema mwanamke yule, waqad mala alghabitu, na hali ya kuwa kile kibanda kilichopo juu ya mnyama, kwa sababu anaisema alghabit maana yake mara nyingine ni arrahil, yule mnyama au mtu mwenye kusafirisha mnyama, au kadhalika alhaudaj, kile kibanda kilichokuwa juu ya mnyama kinaitwa alghabit. Sasa anasema mwanamke yule, waqad mala alghabitu bina maa, na hali ya kuwa ile haudaj, kile kibanda kilichopo juu ya mnyama kimetuinamisha. Akamwambia aqarta ba'iri yamra alqaisi fanzili, umemuumiza au umemgeuza mgongo ngamia wangu, ewe Mruu Qais, teremka teremka Mruu Qais, kwa sababu umemvunja mgongo ngamia wangu. Sasa Mruu Qais alipoambiwa teremke, yeye hakujibu jawabu hilo, kusema faqultu laha siri wa arkhi zimamahu, nenda na iachie kamba yake, zimamu yake, wala tubidini an janaki almuallali, wala usinitenge ukaniweka mbali na matunda yako ambayo, au an janaki almuallali, na matunda yako ambayo hurudiwa mara kwa mara katika kuchumwa, yani kwa faida ambayo ninaipata ninapokuwa karibu na yeye. Sasa katika lugha ya Kiarabu kadhalika amefanya haida, kwa sababu yeye ameambiwa kitu kingine akajibu kitu kingine. Tayib, katika lugha inaitwa haida. Ma'mun akamwelekea Bishr akamwambia Abdul Aziz amekazania kwamba lazima umjibu, ukubali kwamba Allah ana ilmu na wala usikwepe. Abdul Aziz Bishr akasema mimi nimemjibu kuhusiana na ilmu, nimemwambia kwamba Allah la yajhal, na hili ndio jawabu lake, lakini yeye akakubisha tu. Asema Abdul Aziz, nikamwambia amesema kweli, Umesema kweli ya Amir al-Mu'minin, na umesema kweli ya Amir al-Mu'minin Bishr. Bishr amesema kweli kwamba Allah la yajhal, lakini mimi sikumuuliza kuhusiana na jahl, mimi nimemuuliza kuhusiana na ilmu. Kwa hiyo yeye akubali kwamba Allah ana ilmu kama vile ambavyo ameelezea kwenye kitabu chake na amethibitisha kwenye nafsi yake, alafu kisha ndio aseme Allahu la yajhal, lakini kwanza akiri. Kisha nikamwambia Bishr, huna budi kukiri katika hilo kwamba Allah ana ilmu kama vile alivyotuelezea kwenye kitabu chake na kama vile ambavyo imekuja katika nasi ya tanzili, au Amiri al-Mu'minin atasimamia hii haida yako. Akasema vile kusema kwangu niliposema kwamba Allah la yajhal ndio kuthibitisha kwamba Allah ana ilmu. Haya ni maneno mawili ambayo yako tofauti, lakini maana yake ni moja tu, ndio hiyo hiyo tu. Nikamwambia Amiri al-Mu'minin, kukanusha uovu si kuthibitisha wema. Mtu kuthibitisha, kukanusha kwamba uovu kwa mtu fulani haina maana kwamba umethibitishia wema, na kadhalika kuthibitisha wema kwa mtu ni kumkanushia uovu. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kukanusha ujinga si kuthibitisha elimu, lakini kuthibitisha ilmu ni kukanusha ujinga. Akauliza Bishri, kivipi? Akamwambia naam, kusema kwako kwa iktirari kwamba Allah si mjinga sio sifa hiyo na wala sio kuthibitisha ilmu. Nikamwelekea Maamuni nikamwambia Amir al-Mu'minin, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakujisifia kwenye kitabu chake yeye mwenyewe, wala hakuwasifia malaika wala mitume wala yeyote katika waumini waliocha Mungu kwa kukanusha ujinga ili kuthibitisha kwamba wana elimu, bali amewasifia kwa elimu kwa lengo la kukanusha ujinga kwa wao. Alipozungumzia malaika akasema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, hakusema la yajhalun, la yajhaluna ma taf'alun, hakusema hivyo, bali akasema ya'lamun, watukufu wenye waandishi wanayafahamu yale mnayoyatenda. Kadhalika akasema afa Allahu ank lima adhinta lahum, Allah amekusamehe, kwa nini umewapa wao idhni, umewapa ruhusa, hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, na uwajue waongo. Kadhalika akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, Fatir ya 28. Kwa hakika hapana vingine wanamuogopa Allah katika waja wake ni wale ambao ni maulama. Hakusema innama yakhsha Allaha min ibadihi alladhina la yajhalun, kusema hivyo. Kwa hiyo ndio kauli ya Allah tabaraka wa taala anapowasifia malaika na mitume na waumini, akathibitisha ilmu kwa nia kukanusha ujahili na wala kukanusha ujahili ili athibitishe ilmu. Kwa hiyo Bishri hakutaka kuchagua yale aliyechagua Allah na malaika wake na mitume wake, wala yale ambayo amewachagulia waja wake waumini. Maamuni akasema, uniambia mimi Abdul Aziz, Bishri amekwepa jawabu na amekataa kukiri kwamba Allah ana ilmu. Kwa hiyo wewe unasema nini? Madha tatakallam anta anhu fi liqrari bidhalik,